Asante sana mpenzi mtazamaji wa mtandao huu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, na ni wakati mwingine tunakutana kwa mazungumzo ya kila siku na kujua na kuyaweka peupe yale ambayo yanaendelea katika sehemu mbalimbali humu nchini na mataifa mengine. Sasa penye imefika ni pigo kubwa kwa serikali ya Kenya. Hii ni baada ya aliyekuwa waziri mkuu wa taifa la Haiti kwa jina Ariel Henry kujiuzulu kutoka kiti ambacho amekuwa akishikilia kwa muda sasa tangu mwezi wa 6 mwaka 2021 baada ya rais wa taifa hilo la Haiti kuuliwa, ikabidi akaweze kuchukua mamlaka na kuwa waziri mkuu katika taifa hilo, jambo ambalo limekuwa likileta ghasia ambazo zimekuwa zikishika kasi. Watu wamekuwa wakiuana, watu wameuliwa hapa na pale. Na kwa majuma mawili yaliyopita, waziri mkuu wa taifa hilo la Haiti, Ariel Henry, alitembelea taifa la Kenya ambapo alikutana na rais wa Kenya William Ruto na kuwa na mazungumzo, na ikumbuke kwamba na kile ambacho kilimleta ni kutafuta usaidizi wa polisi kuenda katika taifa la Haiti ili kuleta amani kule, maana watu wamekuwa wakiuliwa, maana wengi wanasema katika taifa hilo waziri huyo mkuu hakuwa amechaguliwa kuwa kiongozi wao, na yeye analaumiwa kuwa mfisadi na analaumiwa kutofanya vile wananchi wa taifa hilo wanataka afanye katika mamlaka yake, na wanasema yeye mwenyewe hakuchaguliwa na kusimamisha uchaguzi kila wakati uchaguzi unapoandaliwa anasema hamna amani, jambo ambalo limeleta ghasia kushuka katika sehemu mbalimbali katika taifa hilo la Haiti. Kabla tuendelee na kuomba tu, if you have not subscribed to our YouTube channel, there is a button of subscription that is down here. I'm requesting you to press on it to subscribe, and remember to ring the bell that is against the subscription button. And the purpose of ringing the bell is to receive all notifications once we upload videos on this YouTube channel. Karibu tena na tukaweze kuendelea. Rais William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza ambayo anaiongoza sasa hivi alisema polisi 1,000 watatumwa katika taifa la Haiti ili kuleta amani kule, lakini mahakama ikasimamisha uamuzi wa rais na kusema kwamba wanapolisi hawastahili kutumwa kuleta amani taifa lolote kando na Kenya, kwa sababu kazi hiyo inastahili kufanywa na wanajeshi. Ikasimamisha shughuli zote na mipango ambayo ilikuwa imewekwa na serikali ya kuwatuma polisi katika taifa la Haiti. Lakini William Ruto akasema liwe liwalo, liwalo na liwe, polisi wataenda kuleta amani kule, jambo ambalo lilileta maswali mengi kwa Wakenya. Hiyo jana, waziri wa usalama Kithure Kindiki naye alisema serikali ya Kenya Kwanza haitabadili nia ya kutuma polisi katika taifa la Haiti. Sasa wao wenyewe hata kwa majuma mawili yaliyopita walikuwa wameweka mkataba sahihi ya makubaliano ya kuwatuma polisi katika taifa la Haiti ili kuleta amani kule, lakini habari ambazo zimetufikia katika meza yetu zinasema kwamba waziri mkuu ambaye anaitwa Ariel Henry katika taifa la Haiti amejiuzulu, kumaanisha ghasia ambazo zimekuwa zikishika kasi kule zimefika mwisho. Sasa tunajiuliza maswali, Wakenya ambao ni polisi 1,000 walikuwa wamepangwa kwenda kule. Wataenda na wataenda kufanya nini? Kwa sababu ghasia zilikuwa zinaendelea, watu wanauliwa hapa na pale, kwa sababu waziri mkuu wa taifa hilo alikuwa ameshikilia mamlaka, alikatalia, hakuwa anataka kung'atuka mamlakani. Sasa hivi amani imerejea kule na shughuli zote za kuwatuma polisi kutoka Kenya, shughuli hizo zimetiwa breki kidogo, kwa sababu amani ambao walikuwa waende kuileta kule itakuwa ngumu sasa, kwa sababu yule ambaye alikuwa anasababisha maafa kule amejiondoa. Sasa hivi ako katika taifa lingine, maana huyu waziri mkuu anataka kurejea katika taifa la Haiti, lakini imekuwa ngumu kwa sababu wale ambao wamekuwa wakimkataa na wale ambao walikuwa wanatumia silaha za hapa na pale wamesema hatakubaliwa kuingia kule, ila tu tutasubiri ili tuone ni kipi ambacho kinaendelea. Kupitia rais wa Marekani Joe Biden wametoa ubalozi wao katika taifa la Haiti sasa, kwa sababu serikali haipo, lakini kile ambacho kinaendelea kule ni shughuli za kupanga vile mamlaka ama ni nani atakuwa anashikilia kwa sasa hivi na uchaguzi mkuu ukaweze kuandaliwa katika taifa lile. Hii ni baada ya waziri ambaye amejiuzulu kushikilia mamlaka kwa miaka 3 sasa bila kuchaguliwa kushikilia mamlaka hiyo kwa sababu ya rais wa taifa hilo aliweza kuuliwa. Na historia kidogo ya huyu waziri mkuu katika taifa la Haiti ambaye amekuwa akishikilia mamlaka kuna miaka 74, lakini tutaona ikiwa atarudi katika taifa hilo, kwa sababu sasa hivi tunapoenda hewani ako katika taifa la Puerto Rico. Tutaona ikiwa atarejea katika taifa la Haiti. So swali langu najiuliza, is there any need Kenya to send 1,000 police officers to Haiti? Kuna nia ya kuwatuma polisi katika taifa la Haiti? Mpenzi mtazamaji, if you have any comment, your reaction, I'm requesting you to drop it down here under a comment section, na tutaona ikiwa kuna nia ya Kenya kutuma polisi kuenda kuleta amani kule ambayo imetulia sasa hivi, maana ghasia ambazo zimekuwa zikiendelea zimesitishwa kwa muda sasa kwa baada ya waziri mkuu Henry wa taifa hilo la Haiti kujiondoa mamlakani. Kufikia hapo ndipo natia kikomo kwa mazungumzo ya siku ya leo, na kuomba tu kama wewe hauja subscribe, tupigie subscription na ukaweze kubonyeza kidude cha kengele ili kupata kanda zote ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenye TV kila wakati. Let's meet in the next video. Bye bye.